Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Huraira, ni mwimbaji wa kasaid lakini pia ni mwandaji mkuu wa events za Baitul Halal Tanzania.
Maana Baitul Halali ni nini hasa?
Baitul Halal manake ni nyumba ya halali. Kwa hiyo hapa kimaudhui ni tunafanya event hii kuwalingania watu kutoka kwenye haram kuja kwenye halal. Kumekuwa na miziki, mabichi, maklab, Waislamu hawana sehemu ya kwenda wakaenjoy kwa misingi ya dini na ya halali. Kwa hiyo tumetengeneza kitu hiki ili watu wapate sehemu yao ya kwenda kufurahi na kuenjoy.
Matamasha haya ni ya umelianzisha kwa muda gani sasa?
Kwa sasa tuna takriban mwaka tunafanya kila baada ya miezi miwili. Event hii tunaifanya kila baada ya miezi miwili.
Okay. Matamasha yalizuiwa kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa corona.
Ndio. Na corona.
Kwa upande wako wewe kama mwandaji ilikuathiri vipi?
Wallahi ilituathiri sana kwa sababu kwanza tulikuwa tuna event kubwa ya Idi al-Fitri ambayo tulikuwa tumemwalika mwimbaji kutoka nchini Morocco na tulikuwa tumeshalipa kila kitu. Kwa hiyo ilituathiri kwa sababu ilibidi tughairishe, tusogeze mbele. Kwa hiyo inshallah tunataraji kwenye Idi kubwa ili mambo yapate kukaa sawa inshallah.
Upande wa hii Baitul Halali huwa unaifanya vipi hasa kwa kualika madrasa au ni burudani tu?
Hii ni waimbaji wa kasida kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, kutoka Kenya, Burundi na nje. Kama ulivyokuambia tulikualika mtu kutoka Arabuni. Kwa hiyo ni watu kutoka sehemu mbalimbali, waimbaji wa kasida wanakuja hapa kwa ajili ya kufurahi. Wazo lilikuja kwa sababu tulifanya hafla yangu ya uzinduzi ambayo ilikuwa pale Al Haramain, lakini ikapata mwitiko mkubwa. Nikaja kufanya tamasha la Eid ikapata mwitiko mkubwa. Nikaona tuna sababu ya kufanya hafla kila baada ya muda ili watu wapate kufurahi, na kama unavyojua watu wamefurahi. Nafikiri contact imekaa sawa.
Labda nani mmoja hapo ni vijana wachache sana ambao wamejitolea kufanya kitu kama hichi na wewe ni mmoja wapo.
Ndio.
Nini sasa wito wako, labda ombi kwa serikali?
Wito wangu watu tujitokeze kudhamini mambo haya, tujitokeze kuyapa nguvu mambo haya kama yanavyopewa nguvu mambo mengine, kwa sababu tunafanya kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu. Kwa hiyo bado tuna ugumu ugumu. Kwa watu wajitokeze kusupport, kutia nguvu serikali ione kwamba hiki tunachokifanya ni tasnia rasmi ya kasida ya waimbaji wa Kiislamu. Kwa hiyo tusupport ili tuweze kwenda mbele. Ila mada kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya furaha. Baada ya